Baadhi ya wafugaji katika kaunti ya Kajiado wamechangamkia ufugaji wa ndege wa mapambo kama njia mojawapo ya kuboresha mapato yao. Kwenye makala ya Kilimo Biashara wiki hii, tunamwangazia mzee mmoja aliyevalia njuga ufugaji wa ndege hawa katika kaunti ya Kajiado.
Jua kali linaloota mjini Kiserian, kaunti ya Kajiado, halijamzuia Mbaabu Muthamia kushughulikia ndege wake hawa maridadi. Hapa utawapata ndege wa aina mbalimbali wa kigeni wakitamba katika shamba hili la ekari moja. Wanapendeza kwa maumbo yao na rangi za kuvutia.
Ndege nyingi nilikuwa na import na kusaidiwa na watu. Nilikuwa na mzungu my friend kwa Amerika sai, tumesaidiana naye sana. Incubators nilianza kuleta na yeye. Hapa nikianzia hapa niko na pigeons, niko na different kinds of chicken like Friso na Polish Bantams. From here tuko na Red Amherst which is a peasant.
Kwa mujibu wa Mbaabu, ufugaji wa ndege wa mapambo umekuwa na umuhimu mkubwa kwa jamii yake.
Nilikuja Nairobi 1979 nikaanza biashara ya kuku pia Spring Valley. Na wakati nilifika kwa biashara ya kuku nilipata sasa watu tofauti, napata wazungu, hii na hii inakaa hivi, so nikaanza kuweka ornamental birds.
Ili kuwafuga ndege hawa, alihitaji kibali kutoka kwa shirika la huduma za wanyamapori KWS. Alipata wosia kutoka kwa rafiki zake walioko ughaibuni kuhusu jinsi ya kuwatunza ndege hawa ambao hunamiri vyema katika mazingira ya misitu. Kando na kuwasilisha chakula cha kuku ambacho sasa kimekuwa bei ghali, Mbaabu hupunguza gharama ya kununua lishe kwa kuwapa mahindi shambani mwake.
Naye mahindi mpaka uwe na system ya kuiosha sababu iko na preservative. Ukipea ndege ambaye mahindi imetoka sokoni unaua, sababu hujui dawa imewekwa dawa gani. So huwa naosha na maji usiku kitu saa 3 saa 2 na warushia. Nikipata asubuhi kuna mahindi najua hakuna ndege ako na shinda ya njaa. Sasa chakula hii ingine nampea.
Mfugaji huyu mwenye umri wa miaka 64 amefuga sungura kama njia mwafaka ya kuwalinda ndege wake dhidi ya kushambuliwa na nyoka. Anapania kutumia mahala hapa kama kituo cha mafunzo hasa kwa wanafunzi wa shule za msingi, hatua ambayo itamwezesha vilevile kuboresha pato lake. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.